Game salama pamoja, tumepata matokeo hasi, matokeo tusiyoyategemea. Game tulivyojipanga tumekuta tofauti, game plan yetu ilifeli, ya wenzetu iliwini. Na sisi tulianza slow sana, tulikuwa chini sana. Tumekuja kuzinduka kipindi cha pili ambapo tulisha kuwa nyuma kwa goli 3, ambapo kawa ni mzigo mzito sana kwetu sisi. Awali ya yote ni tunajipanga kwa ajili ya game ijayo.
Maswali matatu.
Shida ilikuwa nini siku ya leo hadi ikafika kwamba mmeanza slow, yes, lakini inaweza kuwa ni mbinu ambayo mlitumia kuwasoma Simba, lakini mzigo ukawazidia. Si shida ilikuwa ni nini?
Shida game plan yetu tuliyopanga, tulijua watakuwa na wanapita katikati, tuliozoea Simba kwa wengi midfield nyingi katikati. Lakini na sisi tulivyojipanga kujaza midfield nyingi, lakini kumbe matokeo yake wakapiga mipira mirefu, wanapanda speed pembeni na inapita tu katikati pale. Kwa hiyo tumefeli game plan yetu. Kwa hiyo
Swali la pili.
Mwalimu, kutokuwepo pengine kwa kocha mkuu wa timu ni sababu ambayo imeweza kusababisha mkakosa matokeo kwenye mchezo wa leo?
kwa namna moja au nyingine, kwa asilimia chache naye inachangia vile vile, kwa sababu unapokuwa yupo pale mkuu na kuna marekebisho anaweza kufanya kwa haraka kuliko na mengine maagizo yanatoka na unachelewa kupata kwa wakati. Hiyo nayo inachangia vile vile.
Mwalimu, umeanza na mastreka wawili kwa maana ya Paul Maganga na Elias Maguri, lakini baadaye ukamtoa Paul Maganga akabaki Maguri ndani. Pengine kitu gani ambacho uligundua ukabaki na single striker badala ya kuwa na mastreka wawili kama ilivyokuwa umeanza mwanzoni?
Tuliona kwa sababu tuliweka mastreka wawili pale, tulijua mipira mingi itakuwa pale katikati tutasaidia, lakini mipira mingi kwa haikai pale kati. Kwa hiyo anakuwa anapita sana pembeni. Ndio maana tukabidi tuweke mawingi ambao wanakwenda mbio pembeni, tuongeze watu wenye speed kupitia pembeni na sisi.